Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.
Chanjo sitaki. Chanjo wewe, chanjo na kuchanjo ni Panadol tu. Hunywi kanyamazi, si Panadol tu. Si Panadol. Mimi sitakunywa Panadol. Basi. Kwani chanjo ni dhambi? Dawa ni dhambi? Hivi chanjo iko kwenye Biblia? Chanjo ni jambo la kitaalamu. Tuwaachie wataalamu waliseme wao. Duniani kote toka Marekani watu wengine walipinga, wengine walikubali. Waache waseme wao wataalamu walioitiwa wameitiwa chanjo. Mtu akichanja asichanje. Ukichanja ndio uende mbinguni. Eh? Ukichanja kwenye maombi Mungu akusikilize. Ukichanja uje Roho Mtakatifu. Sasa usipochanja ubarikiwi. Usibarikiwe. Sasa unajua kuna mazungumzo yanakuwa makubwa yenye maana. Hii bora haina mashiko. Mtu akichanja bado ni Mkristo. Asichanje bado ni Mkristo. Kelele za nini? Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani. Sasa yeye msema mnaambia Samia hatuchanji, amemwambia mchanje. Nyie kama sio majuya. Nyie ni majuya kabisa. Hata kama wanashabikia wengi lakini wapime. Mnashabikia nini? Haina mantiki. Ameombea chanjo ni hiari. Hatuchanje. Hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusika hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Lakini kuchanja kuto kuchanja sio hoja ya msingi ya kuhubiri kanisani ibada yote, wiki ya kwanza yote. Mimi siogopi kwa ajili ya taifa langu. Inahusika ni taifa na chanjo. Watanzania achana nao. Wakiona mambo hayasaidii ugali wao, nguo zao, barikiwe. Wanakuacha peke yako. Peke yako. Watanzania wanataka mtu ambaye wakikaa na yeye wanufaika, aidha mambo ya duniani au mambo ya mbinguni. Samia watu, Muunguja watu, chanjo ni hiari yake. Wataka chanjo, wataka usichanje, hiari yako. Amesema mtu wa watu pale. Amesema mambo ya moyoni kwamba mimi ni mwanamke na watoto na wajukuu na familia. Zaidi ya yote mimi ni mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu wa nchi. Siwezi kuwatosa watu wangu. Amesema ni mwanamke na watoto. Ni neno la moyoni sana hilo. Kwamba nina uchungu na watu. Aliposema mimi mwanamke na watoto, alikuwa maana nina uchungu na watu, najua maana mtu ni nini. Nimezaa mimi, anajua uchungu wa mtu. Tena nina wajukuu. Zaidi yote mimi ni kiongozi wa nchi. Tena akusema kiongozi wa nchi, mimi ni mchungaji. Sio kwa sababu nilikuwepo. Maana aliongea mbele yangu pale. Sasa mimi ni mchungaji, nachunga wenzangu. Sasa ndio uchungaji ulisomewa moyoni sasa. Nadhani ule uwepo sasa mimi ni mchungaji, nachunga wenzangu taifa la Tanzania. Siwezi kuwatosa watu wangu huko. Lakini zaidi ya yote kama mniamini, ni hali. Unataka nini Gwajima? Unataka nini bwana mdogo? Unataka nini? Unataka nini? Makofi haya, mimi najua watu hao. Mimi nilikuwa napiga tu makofi hapa, makofi ya kawaida tu. Watu wakipata emotion zao, shangwe. Lakini fikiria makofi ni ya nini? Ndio uchungaji, ndio ukubwa. Hivyo wananishangilia nini? Hivyo unachosema wanakijua? Msichanje, hatuchanji mtu hapa. Mimi siafiki mambo ya chanjo, wasikatai. Tumesema, tumeambiwa nini nini? Ni hali. Turudi kwenye pointi. Pale pale mzee Upako amesema watashindana hawatashinda. Dumu hapa mtumishi wa Mungu. Tumekuja hapa kwa sababu mambo haya. Haya mengine ya chanjo chanje. Tuache tu huko. Sisi tuhubiri mambo yetu. Zaidi ya yote mimi nashindwa kuelewa. Wewe mtu una simu ya waziri mkuu, unampigia waziri mkuu watu wote. Hata katika Biblia kuna vikao. Yesu alikuwa na mazungumzo ya hadhara. Alikuwa na mazungumzo ya siri. Haya wanakaa watu muhimu, wanakaa. Yako mwingine unakaa na waziri mkuu na mshauri. Ndani kule, Mheshimiwa Waziri Mkuu tuzungumze. Hii jambo ni hatari, 1 2 3. Kila Mheshimiwa Waziri Mkuu mnatoka mkiwa wamoja, ndio ukubwa. Mbunge maana yake ni mshauri wa serikali.
Kuna vikao kule vya chama, kuna vikao kule vya uongozi, mnakaa kule. Sasa unapanda roho za uasi kwa watu. Huwezi kushinda serikali. Utashinda serikali ya Idi Amin sawa, utaishinda. Ya Hitler utaishinda. Utashinda serikali kama za kina Nero zile, utashinda. Serikali zalimu zote, sio serikali ya Tanzania, hasa katika hili. Utashinda. Wenzako walikuwa na serikali za uzalimu, sio hii. Sio serikali kama hii. Uongo jamani? Sikivu. Serikali waaminifu kabisa hii. Mimi nakwambia, nimekaa nchi, nimekaa Kongo, nimekaa Rwanda, nimekaa Burundi, nimekaa Angola. Hapa Tanzania ni kama mbinguni. Hawa watu wazuri, wema, wana mabaya lakini ya kawaida. Ambao hawa sio malaika. Huu si wimbo unaimba kesho utaisha, kesho utahubiri nini? Biblia ndio haichoki. Mbingu zitapita, Biblia haipitagi. Utahubiri mwaka kesho, miaka 7, miaka mimi nahubiri injili mwaka 38. Haishagi Biblia. Mambo ya chanjo ni matukio. Baada ya miezi 6 chanjo ilikuwa ni hoja ya kawaida. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote zina viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake, tumikie Mungu na watazidi kuheshimu. Serikali hizi tunashinda nazo katika jambo hoja ya msingi. Kama wanasema msihubiri, msiombe, ndio sawa sawa. Sawa hana neno. Wewe unaimbia baba wa uso, chukua vyote, hata kuto kuchanjwa wamekuachia hawajachukua. Sasa uchanje, chukua. Sasa mzee wako tuchanje tusichanje. No, no, swala kijinga. Umeambiwa ni hiari. Mzee wako ni chanje nisichanje? Kamuuliza mke wako. Au kamuuliza mke wako au mume wako. Mume wangu ni chanje nisichanje? Au watoto wako. Mimi na nusu nini? Umeambiwa hiari. Umeambiwa nini? Nini? Samia Hassan hoye! John Magufuli hoye hayati. John Magufuli hoye! Marehemu Magufuli hoye! Samia hoye! Kassim Majaliwa hoye! Dorothy Gwajima waziri wa afya hoye! Kuchanja sema ni hiari. Kuchanja? Kuchanja. Ni chanje nisichanje mbinguni nakwenda. Sema ni chanje, ukichanja usichanje. Ukichanja kama hujachanja kazi iendelee. Hata wenzangu wakini sitarudi, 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 sita. Niachie Yesu, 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 niachie, niachie, niachie Yesu, niachie Yesu, niachie Yesu, niachie Yesu, niachie.
Niache Yesu, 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 Yesu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.